Zungumze na waandishi.
Ya, cha kwanza naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika salama Singida. Naweza kusema kwamba haitakuwa mechi rahisi, mechi ni ngumu. Singida ni timu ambayo imesajili vizuri na kikosi kizuri na wamekuwa na matokeo mazuri katika game zao walizocheza. Sisi kama Simba tunalielewa hilo, kwa hiyo tumefanya maandalizi mazuri pamoja na ubora wao na uzuri wao na kuwa na matokeo mazuri katika michezo yao iliyopita. Tuhakikishe lazima tupate matokeo katika mchezo wetu wa kesho.
Ujumbe kwa mashabiki wa Simba kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Ya kikubwa tuna kwanza ni wape pole kwa game yetu iliyopita, kwa sababu hamna mtu asiyejua kama kila mwana Simba anaumia kwa matokeo mabaya, lakini cha msingi tunawaambia kwamba waje kutusapoti kesho, na sisi tunawaeleza kwamba hatutawaangusha, tutahakikisha tunafanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho.
Waandishi.
Kumekuwa kuna mwenendo ambao wa mabadiliko. Mechi hii imecheza hivi, mechi hii imecheza hivi. Hiyo inawaletea mashaka mashabiki. Wewe unazungumziaje hayo?
Yaani sijakuelewa vizuri, mechi hii hivi, mechi hii hivi, yani kwa maana gani?
Yaani inakuwa performance hii inaonekana nzuri zaidi. Performance hii inakuwa tofauti, hasa mechi ya Kigoma, tofauti na mechi za nyuma.
Ya, mimi nafikiri kama unataka kuongelea mechi ya Kigoma, ni kweli tulipoteza, lakini unaangalia uchovu kwa wachezaji ulikuwa ni mkubwa sana baada ya kumaliza mechi zetu, fatigue ilikuwa ni kubwa. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika Singida mapema, tuna karibuni siku mbili tumepumzika na imani utakuwa ni mchezo mzuri na wa ushindani hapo kesho.
Mwalimu, ni ngumu kiasi gani kwenda kukutana na Singida Black Stars ambao wako katika uwanja wao nyumbani?
Ya, nimesema kwamba hakutakuwa mechi rahisi kati ya Simba na Singida, ukiachukulia kwamba Singida wana timu nzuri na wamekuwa na matokeo mazuri. Sisi kama Simba tunaelewa ugumu wao, kwa hiyo tumejipanga pamoja na ugumu wao tuhakikishe tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Hali ya kikosi kwa sasa?
Tunamshukuru Mungu, kikosi kiko vizuri kabisa, wachezaji wote wako makini na wako kambini, kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mechi ya kesho kuhakikisha tunapata matokeo.
Mwalimu, ukitazama maoni ya mashabiki wanaona kama imekwisha kwenye mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Pengine kiwa mwalimu nao cha kuambia kuhusiana na matumaini ya kutwaa ligi hii.
Nafikiri kila mtu ana maoni yake na anatucheze mpira kutokana na maoni ya mitandaoni. Kwa hiyo ukiangalia bado tuna nafasi kubwa sana. Gap la pointi lililobaki sio kubwa, mechi bado zipo nyingi sana. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi bado tuko katika nafasi ya kugombea ubingwa.
Mwalimu, psychology, kwa sababu wachezaji wametoka katika mchezo ambao wametoka kupoteza. Kuna namna ambavyo walimu wamefanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwarejesha katika mchezo unaofuata.
Ya, kiukweli wachezaji wetu wako sawa sawa kabisa na nafikiri wachezaji wetu wengi wazoefu. Matokeo kama hayo so mara yao ya kwanza kuweza kutokea. Kwa hiyo nafikiri tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Swali la mwisho. Coach, asante, tuwatakia maandalizi mema ya mchezo wa kesho.
Asante sana.